Naam, katika miongoni mwa majukumu ya leo, miongoni mwa shughuli za leo ni pamoja na bunge kuridhia kuhusu azimio la bonde la mto Nile. Kuridhiwa kwa azimio la bonde la mto Nile. Ni kitu gani hiki? Ni azimio la namna gani hili la kusema kuridhia azimio linalohusu bonde la mto Nile? Kufahamu mengi katika kipindi hiki nimemwalika hapa Waziri wa Maji Profesa Jumanne Maghembe, na hapo baadaye tunamtaraji pia kuwa na Mchungaji Peter Msigwa kutoka kambi ya upinzani ambaye tayari ana taarifa kujumuika pamoja nasi. Huenda wakati wowote kama atatukuta kwenye kipindi tutaendelea kuwa pamoja naye. Profesa, ni furaha yangu kuwa nawe katika matangazo haya. Katika hili azimio la leo ambalo litawasilishwa nalozungumzia kuhusu bonde la mto Nile, ni azimio la namna gani hili hasa kwa Mtanzania wa kawaida anayetusikiliza?
Asanteni sana kwanza kwa kunikaribisha. Leo tutawasilisha bungeni azimio la bunge kuridhia makubaliano ya msingi ya ushirikiano wa nchi za bonde la mto Nile. Mto Nile ni mto mkubwa sana, tuseme katika Afrika ndio mto mrefu kupita yote, na kwa wingi wa maji yanayokwenda baharini ndio wa pili kutoka mto Kongo kwa kupeleka maji mengi sana baharini. Sasa bonde hili lina eneo la kilomita za mraba 3,112,363 na lina nafasi ya wakazi, watu wanaokaa katika bonde hili ni watu zaidi ya milioni 300, na watu hawa wako katika mataifa 11. Sasa azimio hili ni makubaliano ya nchi hizi 11 namna ya kuhifadhi, kutunza na kutumia mto Nile
Na kutumia mto Nile.
katika bonde lake zima hilo. Ndio.
Tunapozungumzia kuhusu matumizi hayo kama ulivyosema ya maji ya bonde la mto Nile, Tanzania ina faida yeyote katika kuridhia azimio hili? Kuna faida gani hasa kwa Tanzania? Kwa sababu baadhi ya takwimu zinaonyesha kwamba katika nchi wanachama hasa wanaotumia maji ya bonde la mto Nile, sawa ni pamoja na Tanzania na mataifa mengine, kuna nchi kama Misri, kuna DRC, kuna Rwanda, Burundi na mataifa mengine, lakini Tanzania inatumia kiasi kidogo mno ya maji haya ikilinganishwa na mataifa mengine. Je, kuna umuhimu wote au kuna haja yoyote ya kuridhia azimio hili? Msigwa, Mheshimiwa Msigwa ambaye umekuja hivi punde, ndio, kuna sababu yoyote ya kuridhiwa kwa azimio hili wakati Tanzania tunatumia maji kidogo katika mto huu wa Nile?
Ni nadhani kama Mheshimiwa Waziri alivyosema mwanzoni, bahati mbaya nimechelewa kidogo, lakini nadhani kuna sababu ya muhimu kuridhia azimio hili. Tunatumia maji kidogo. Hii ni kutokana na mikataba ile ya zamani ambayo ilikuwa na Waingereza ya mwaka 1929 na 59 ambayo ilikuwa inataka Misri watumie mita za ujazo bilioni 55 na Sudani bilioni 18, ambayo kimsingi sisi tunakuwa tunapata maji machache. Ukiangalia jinsi inavyoonyesha ile mikataba, Misri na Sudani wanatumia asilimia 87, wakati nchi zingine 9 zinatumia asilimia 3 tu na asilimia 10 ni evaporation. Sasa hatuwezi kuwa na maji mengi kama yale wakafaidi wao, japokuwa inawezekana kuwa na factor ambazo zilisababisha weke mikataba hiyo, lakini bado sisi kama taifa tunatakiwa tulizie mkataba huo ili na sisi tufaidi, kwa sababu tunachangia asilimia 28 ya maji yanayoenda katika ile mto Nile. Kwa hiyo ni katika kutoka ziwa Victoria ni vizuri tukalizia maji kusudi na sisi maji ni uhai, yana faida kubwa kwetu.
Kutoka Ziwa Victoria.
Kwa hiyo ni vizuri tukalizia hilo azimio.
Mheshimiwa Waziri, swali hilo hilo tu, kuna haja kwamba sisi turidhie?
Kwanza mifumo ya maji ya mito ni mifumo ambayo Bila kutunzwa, kuhifadhiwa na kuendelezwa inaweza kukauka. Na eneo na mto huu unategemewa na watu zaidi ya milioni 300. Kwa hiyo ili kuutunza lazima kushirikiana na wote ambao wanahusika katika eneo lote ambalo mto huo unapitia. Sasa kama alivyosema mchungaji Mheshimiwa Msigwa ni kwamba makubaliano ya awali yalikuwa yanazipa Misri kwanza uhuru wa kutumia cubic meter za ujazo bilioni 48 wa mkataba wa mwaka 1929. Sasa baadaye Misri ikakubaliana tena na Uingereza, ikaongezewa mpaka cubic meter bilioni 55.5. Sasa wakati huo na Sudan nayo ikadai ipewe matumizi ya mto huo ambao unapitia nchini kwake, ikapewa ruhusa ya kutumia cubic meter bilioni 18.5.
Sawa sawa Mheshimiwa Waziri, pamoja na yote, lakini kwa nini Tanzania kwamba tuwe na haja ya kuridhia wakati tunatumia maji kidogo sana ukilinganisha na mifano ambayo umeitoa?
Sasa sisi ndio maji yanapotoka mengi kwetu, na kwa sababu maji yanatoka mengi kwetu na sisi tuna watu ambao wanahitaji kutumia maji hayo, ni vizuri tushirikiane na wenzetu ili turidhie mkataba huu, tutumie maji haya kwa uwiano wetu wa kuyachangia, lakini pia kutokana na mahitaji yetu na umuhimu wetu sasa kwa nchi zingine kutunza na kuhifadhi maji hayo, ili nchi hizo ambazo ziko ukanda wa chini ziweze kuyapata maji hayo na zenyewe.
Hatuwezi kutumia maji yetu haya bila kuingia katika bila kuridhia maazimio kama haya. Hatuwezi kuyatumia maji yetu haya mpaka turidhie maazimio.
Utaratibu wa kimataifa wa matumizi ya maji shirikishi, maji ambayo yanashirikisha zaidi ya nchi moja, ni kwamba wale watu ambao wanakaa mahali maji yanapotoka watumie maji wakijua kwamba vitu viwili. Kwanza, kuna na wengine ambao watatumia maji hayo huko yanakokwenda, lakini pili kwamba kuna viumbe wa Mwenyezi Mungu ambao wako kwenye maji hayo ambao na wenyewe wanahitaji kuhifadhiwa. Sasa sisi tunatekeleza hiyo kupitia sera yetu ya maji ya mwaka 2002 kwamba hata maji yaliyoko ndani ya nchi yetu, watu walioko kwenye vyanzo vya maji wanatumia maji wakijua kwamba maji haya yatatumiwa na watu ambao wako kwenye mfumo mzima wa mto huo, na ndio maana
Mfumo mzima mto huo. Mheshimiwa Msigwa, nikija kwa upande wako, tunadhani kwamba azimio hili limekuja kwa wakati au umechelewa mno?
Binafsi naweza kusema limechelewa kidogo, kwa sababu nakumbuka baba wa taifa zamani alisema mikataba tutakayoendelea nayo kama taifa huru ni ile ambayo na Tanzania tunafaidika nayo. Kwa hiyo kama Mheshimiwa Waziri alivyosema, natambua mikataba ile ilifanya vipi kama kuipendelea Misri na Sudani, kwa sababu sisi sio kisiwa kama taifa, tunahitajiana na watu wengine, tunahitaji tushirikiane na sheria za kimataifa namna ya utunzaji. Lakini pamoja na hayo, na sisi kama taifa lazima tufaidike na mikataba ambayo wakati fulani wakoloni waliiweka hapo nyuma. Kwa mimi ningesema kwa namna moja ni kama tulichelewa, kwa sababu mwanzoni tulikuwa haturuhusiwi kuyatumia maji na wakati yanatoka kwetu, na sisi tuna matatizo ya maji katika nchi yetu. Kwa hiyo pamoja na kwamba tulichelewa, ni wakati mwafaka sasa. Nchi zinakuwa, we are not dynamic, ni static. Mahitaji yanaongezeka, fikra zinabadilika, sababu zilizowekwa wakati ule sio lazima ziwe ziko valid na leo.
So, na leo
Sio lazima ziwe valid na leo, inategemea na mazingira tulionayo kwa sasa. Kwa hiyo niseme tu kwamba mimi kwa mtazamo wangu naona kama tulichelewa, ilibidi bado tungeanza kuyatumia mapema, lakini kila jambo linaenda kwa wakati.
iliwahi kutokea mmoja wa waziri wa maji wa Tanzania akatetea maji haya kutokana na kwamba taifa la Misri lilikuwa linatamani hata maji haya kwa kiasi kikubwa yaende kutumika huko nchini Misri. Lakini mmoja wa yule waziri wa maji wa Tanzania Alisimama kidete kutetea taifa lake na kusema kwamba haiwezekani, tuna Watanzania pia ambao wanahitaji maji haya. Tunadhani kipindi hicho hicho tungeleta azimio hili lingetusaidia zaidi, Mheshimiwa Waziri?
Kwanza niseme mtu wa kwanza kutetea matumizi yetu ya mto Nile alikuwa Mwalimu Nyerere, ambaye wakati ule alisema mikataba ambayo imeingiwa kati ya Uingereza, Misri na Sudan hatuwezi kuitambua kwa sababu sisi kama Watanzania hatukushirikishwa. Lakini nakumbuka wakati wa uongozi wa wizara wa Mheshimiwa Edward Lowassa akiwa waziri wa maji na mifugo, alikwenda kule kuzungumza na Wamisri kwamba tunataka haki ya kutumia maji, kutoa maji ya Ziwa Victoria kuwapelekea wananchi wetu wa Shinyanga na Kahama kwa sababu wana matatizo ya maji. Lakini hayo yalikuwa ni maelewano mapana katika serikali nzima. Sasa wakati huo kulikuwa haya majadiliano haya ndio yalikuwa yanafanyika kupata hili azimio. Majadiliano na nchi hizi yamechukua muda mrefu sana, maanake walianza majadiliano ya namna ya kudhibiti na kulinda na kuhifadhi mto huu tangu mwaka 92, 67. Alafu baadaye wakaingia tena mazungumzo mwaka 97. Yale mazungumzo yaliposhindikana, wakaingia tena mazungumzo miaka 10 kuanzia mwaka 1999 mpaka 2009 ndio likapatikana haya makubaliano ya msingi ambayo sasa leo tutayapeleka kwenye bunge ili kuridhiwa. Lakini niseme tu na Mheshimiwa Msigwa atakubaliana na mimi kwamba mazungumzo haya yalikuwa magumu sana. Yalichukua miaka 10 kwanza, lakini hata sasa kati ya nchi zote 11 ni nchi mbili tu ambazo zimesharidhia makubaliano hayo. Sasa leo tukiridhia azimio hili tutakuwa nchi ya tatu.
Tutakuwa nchi ya